Oya Juha, hai hai, watu wanaondoka na Waarabu wao hao. Uko wapi we mjinga we hai hai? Usiwatukane Waarabu weye. Waarabu ndio waliona shina la mitume. Huyo mtume mwenyewe, mtume wa mwisho na mtume wa mwanzo ni Mtume Muhammadi, naye ni Mwarabu. We hai hai, watakarudia hera. Usianisiwe ni watu hapo jua kali, ndugu yangu. Ukikaa hapo bwawani ukakaa waona wewe wapendwa kwa kuwa waona wenda uchi hapo hivyo vizungu vibovu. Acha ujinga hai hai. Ahera ndugu yangu, ahera. Tizama chuma hichi, pakia hapo na midevu amba mbuzi wa shughuli. Bwana hai hai, we Juha, salamu alaikum. Mimi nakusalimia wewe tu hai hai kwa sababu wewe unjinga. We ukikaa hapo baada ya kuwalani Wapemba kwa ujinga wao wa roho mbaya, kwenda nilani Mwarabu aliye na CV mpaka kwenye Kuruani. Waarabu wana CV mpaka kwenye Kuruani wametajwa. Wakarudi Waarabu hawa hawa baada ya serikali wenye kumiliki ardhi ni Waarabu. Ukisha hiyo serikali wenye kumiliki ardhi ni Waarabu. Mwarabu aweza simama Unguja, waraka wake wa ngozi ukaruhusu kuchukua mpaka Makangale kwake. Kwa nini? Baba zetu waliyakodisha, waliyapeleka wenyewe mashamba haya kwa vipolo vya sembe, vipolo vya mchele, vipolo vya unganganu. Ta alipomaliza ardhi kuuziwa Mmanga, ndio alipokuja utawala wa Karume, wakaambiwa ngojeni tuwakatie mashamba kwamba Waarabu wanatunyang'anya mashamba, kumbe wakiyapeleka kwa hiari yao. Bwana hai hai, shika adabuyo. Mwarabu ataendelea kuchapa kazi kusaidia wanyonge, mafukara, mafakiri na maskini. Kama nkuhama uhame wewe hai hai upotee. So anchoana man osa umeonana na yule yule kombo jichwa wa Konde na kukaribisha Konde. Ilo babu lambie take care before danger. Liogope sana kuntaja Mmanga, ni hatari. Wamanga wachokori ndugu yangu ndo wanaotoa sadaka na zaka kusaidia mayatima na mafukara. Leo Ancho mwambie huyo bwana hai hai, nimemrekebishia rasmi mfuko wa sabuni. Tunataka kuosha hizo ndevu kwa sababu naona zimesadikika kwamba hizo ndevu zina madini chuma. Kwa hiyo tunataka tuyatoe kwa kupitia sabuni hii ya unga. Jamani, salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahi tumelala barabarani hasa kwa uhuru. Dr. Hussein oye. Wallahi lazima Dr. Hussein, sisi tunachosubiri lani Singapuri. Vijana, wazee, vitune vichafu wale kwa kushiba, hawahitaji umeme, hawahitaji magorofa, hawahitaji chochote. Tumekuchagua kwa shereme vijana, wazee wale wakinya tu. Dr. Hussein tuwaomba vyoo Pemba kwa sababu wengi wanakunya vichochoroni. Maisha si magumu. Leo mtu mmoja Mpemba atimiza nyumba 7, nyumba 8. Mgongo ni mmoja tu anaokalia yeye. Tuseme haya karuhusika awe wake wanne, nyumba 8 hivi utaziishi zote we ujini? Jamani tusichukueni ukoloni ambao hatukuhimizwa tukaufanyia kazi, yale tuliohimizwa tukayaacha, kwa sababu huu usawa tulio nao sisi tulihimizwa kwamba tuje tutafute dini ya Mwenyezi Mungu ili aturizie Allah. Leo tunaitafuta dunia, mtu ajitwika mapolo ya taizi anaenda kutia ndani ya nyumba, anachukua MTV anaweka ndani ya nyumba. Wenzetu walipelekewa laana baada ya kusujudia masanamu, walibidi wapelekewe laana ya kupelekewa jeshi la nyuki ili nini? Waondoke Waislamu. Wakafika pale wakavunja masanamu, ukatangazwa Uislamu. Mbona tunajisahau?
We gombo kichwa, si unatuua we, we mbakaji, we levi la junga la unga, Konde si kwenu. Ha? Kwenu msikiti mkubwa ukazikwe. Wewe umekuja kwa ng'o, umekuja kwa mwenge. Tulia, adabu yako ikushike. Mwizi wa kuku bichwa kubwa we, kafiri wahid. Lana buku dhup.